Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha harambee! Mimi nataka nikisema harambee, sema one term kubwa. Tumefika Naivasha. Iko watu walisema hatutafika Naivasha. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Naivasha harambee! Bado nataka nikisema harambee, weka kidole juu, inua kofia DCP, sema one term. Naivasha harambee! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Naivasha oye! Siku ya Jumatatu, on Monday na Tuesday na Wednesday, sisi tulikuwa huko Kisii. Tulikuwa huko kazi ya kuharibia shetani jina. Watu ya Kisii walituambia mambo tatu. Jambo ya kwanza, walituambia hapo Kisii Kasongo ni one term. Jambo ya pili, walitupatia kiongozi Dr. Fred Matiang'i kama kiongozi wa Wakisii na mwenye atasimamia kiti ya president. Jambo ya tatu, wakatuambia huko kwao wako na chama yao, chama inaitwa Jubilee. Sasa mimi nimekuja nyumbani, nataka na nyinyi niwaulize, chama hapa ni gani? Hapana, hapana, hapana. Sema kwa sauti, chama yetu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wacha nione watu wa chama ya DCP, DCP. Swali ya pili, swali ya pili, hapa Naivasha kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G. Swali ya tatu. Swali ya tatu, Naivasha oye! Naivasha oye! Swali ya tatu. Wewe mtu wa vuvuzela, ngoja. Ngoja kidogo ndio watu tuelewane. Tulipotoka huko Kisii, tulipatiwa Dr. Fred Matiang'i kama presidential candidate. Na sisi watu wa hapa, watu ya Naivasha, watu ya sehemu hii, mutakubaliana na mimi tupatiane kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende asimame kiti ya president. Asimame kiti ya president. Wapi watu wanasema asimame kiti ya president? Kwa hiyo hapa walikuja hapa watu wakorofi sana. Walikuwa wamekuja hapa wanasema hatutafika Naivasha. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Naivasha oye! Naivasha tumekubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Swali ya mwisho. Watu wa United Alternative Government wakikaa chini wakubaliane, mtu anaitwa Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana, mtu anaitwa Kasongo ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Wacha nione kura ya Riggy G. Wakikubaliana, swali ya pili, na usikize sawa sawa. Wakikubaliana Kasongo ashindane na Kalonzo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Matiang'i, mtachagua nani?
Wakikubaliana Kasongo ashindane na Martha Karua, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na JB Muturi, mtachagua nani? Kwa hivyo tunataka kuambia viongozi wetu, kazi ni kwenu, msikizane, mtupatie mtu mmoja, sisi tutachagua yeye. Na mkishindwa kuelewana, hata mimi mnaweza kuniwachia, hakuna shida. Naivasha oye! Swali ya mwisho. Sikiza, wacha vuvuzela. Sitaki waanguke. Kwa bahati mbaya wakisikizana, Kasongo wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana.
Mimi AM asubuhi na mapema, the defense unit ya Rigathi Gachagua hapa Lakeview Ward, nimesema wewe Getungati hapa ni kwako, na mwenye hakutaki aende kwao. Waende wasiende?
Asante.
Waende wasiende?
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Haya, sema. Mpatie hapo, mpatie. Patia huyo jamaa hapo. Sema, endelea, endelea. Haya, wewe chukua hii microphone sasa, wewe shuka. Wacha niite Karungo wa Thang'wa atusomea taarifa ya habari. Haya, nyinyi mshuke sasa.
Hey, hey. Naivasha hoye! Naivasha hoye! Mimi nimesimama hapa, naitwa Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, na tumefika hapa Naivasha. Tumefika, hatujafika? Sasa ile maneno nimesikia, Kasongo amesikia Riggy G ako Naivasha, Kasongo amesikia Wamalwa ako Naivasha, amesikia Matiang'i, amesikia Kalonzo, akamaliza mkutano yake akaenda kwa TV. Situmujibu sasa, situjibu Kasongo nigetha cai ũcio aranyua yao aiguage cama gĩtũngũrũ. Sijui kamera ni gani ile, kamera ndio ile Kasongo anaangalia. Ndĩrenda tũmuorote tũmwĩre wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe tunakutoa kwa kiti na tumeamua hiyo, na sisi tumekubaliana hiyo. Harambee! Watu wa Naivasha nionyesheni harambee, harambee! Kama wewe uko na kofia ya DCP, tena unaweka juu DCP, DCP imefika hapa Naivasha. Na ya mwisho tuthome mohoro mayao ithe ndĩigua ũrĩa gwathiĩ we mũndũ wa vuvuzela amba ũtige mohoro mathikagĩrĩria andũ makirĩte githĩ tiguo? Tuthome mohoro, tũmathome. Nĩ mohoro kuma mwena wa Naivasha ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Aikari a Naivasha ũmũthĩ nĩ mera Kasongo ona angĩriũkia Dedan Kimathi no makamũinũkia. Simama ndio hayo oro kahinda-inĩ kau andũ a Naivasha nĩ maiga atĩ kĩama kĩrĩa kĩrarĩa ti kĩngĩ nĩ DCP. Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera gavana wao Susan Kihika amenye atĩ atongoria othe a United Opposition ũmũthĩ me Naikuru na marĩkinya nginya Nakuru City thĩinĩ wa taũni. Tutafika, tutafika. Mũtongoria witũ wa kĩrĩma nũ? Rigathi Gachagua. Harambee! Asanteni sana, nawapenda.
Haya, asante sana watu wa Naivasha kwa makaribisho. Thank you very much. Mungu awabariki. Tunaelekea Gilgil, tuende Nakuru. Mnataka tukuje tena? Harambee!
Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Thank you very much watu Naivasha, asanteni.